Kwa wakati huu nikueleze tu kwamba awali kama uliifuatilia taarifa hii, kama hujaifuatilia basi wakati waumini wa dini ya Kiislamu wakijiandaa na funga ya siku ya Arafa pamoja na sikukuu ya Eid al-Hajj Jumatano ya wiki hii ambayo ni kesho kutwa. Tunaye hapa studioni Sheikh Abali Hassan Al-Naufal ambaye ni imamu mkuu wa Masjid Islamic Club Mwananyamala. Tutajadiliana hapa kwa uzuri kabisa kuhusiana na umuhimu wa funga hii ya Arafa na sikukuu ya Eid al-Hajj iliyopo mbele yetu siku chache kutoka hivi sasa, ama tutasema siku moja tu na masaa kadhaa. Karibu sana Sheikh Abal Hassan. Nilikuwa natazama kwa uzuri jina lako hapa sije nikalikosea. Karibu sana.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, ma ba'du. Kwa hakika ni shukrani kubwa kwenu nyinyi kama media hii kwa ajili ya kuleta kitu kama hichi ambacho kwamba ni faida kwa jamii, na lengo ni watu wajue nini umuhimu wa haya mambo yanayopita katika tarehe zetu na masiku yetu kwa ujumla.
Kabisa. Sasa watu wengi sana pengine wanauelewa, kuna wengi pia ambao hawana uelewa kuhusiana na siku ya Arafa. Kuna mwingine pengine hajui kabisa, anajiuliza nini maana ya Arafa na watu wanatakiwa kufunga vipi. Wengine anasikia tu funga ya Arafa lakini haijui funga hii ni nini, ina maadili gani na vitu gani hasa ambavyo vinabeba ndani yake. Labda utufafanulie tukianzia hapo kuifahamu Arafa ni kitu gani.
Naam. Arafa ni inakuja kwa maana ya siku, Arafa inakuja kwa maana ya sehemu, lakini pia Arafa inakuja kwa maana ya lile tukio lenyewe. Sasa tukianza maana aliyokusudia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, saumu yaumu Arafa ahtasibu inda Allahi an yukaffira as-sana dhunub as-sana al-madhiya wa as-sana al-atiya, au kama qala alayhi salatu wasalam.
Alayhi wasallam.
Anasema mwenye kufunga Arafa, kisha nitakuja kuieleza hiyo Arafa ni nini na ni siku gani. Mwenye kufunga basi mtu huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala thawabu zake ni kwamba anapewa msamaha wa mwaka mzima uliopita na mwaka utakaofuata. Yaani wewe ni kama Mungu amekuwekea tiketi, japo kwamba hatutakiwi kufanya kwa maksudi hatutakiwi kufanya kwa maksudi yale madhambi, kwa maana kwamba unajua mimi ikija Arafa nitafanyaje?
Kuna Arafa itafuta dhambi zangu
Nitafunga. La, dhambi za maksudi zina hatua zake na zina maelezo yake. Kwa ufupi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia mwenye kufunga hivyo natarajia kwa Mwenyezi Mungu na nampa dhamana kwamba atasamehewa madhambi ya mwaka uliopita na mwaka unaofuata na unaokuja.
na mwaka ujao.
Sasa ni nini maana Arafa? Arafa ni kitu gani? Arafa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameieleza na ipo katika ahadithi mbalimbali, kwa maana Arafa ni siku. Ni siku gani? Ni siku ya 9 katika mwezi wa Dhulhijja. Na hii inapokewa katika hadithi katika kitabu cha al-Imam Ahmad Musnad wake, anasema kueleza kwamba siku ya Arafa ni siku ya 9 ya Dhulhijja. Anasema inna Allah akhadha al-mithaqa min dhahri Adam bi Nu'man yawma Arafa. Unafahamu sio? Kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichukua ahadi kwenye migongo yetu sisi kama wanadamu wote kipindi hicho, katika mgongo wa Nabii Adam ambaye ni baba yetu Adam. Wakati huo sisi tupo katika nini? Kizazi cha Nabii Adam kwenye mgongo wake, kwa maana yeye anapozaa na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo yaumu Arafa hii ina maana yaumu Arafa kumbe ipo kabla haji haijaja. Unajua kuna watu wanaunganisha matukio kwamba yani mtu anajua Arafa ni siku za watu wakienda haji,
Ndio. Na mimi ndo nilivyokuwa nafahamu na ni wengi ambao nafahamu hivyo.
na ndio jamii wengi wanafahamu hivyo, na ndio maana kuna kuja zogo kubwa kwamba nyie bwana Arafa ni jana, nyie mnafunga nini leo?
Ehe.
Sasa hapa watu lazima waelewe ni nini maana ya Arafa. Nikasema mwanzo Arafa inakuja kwa maana ya siku ambayo ndio hii tunaieleza, inna Allaha akhadha almithaq min dhahri yawm Arafa fa akhraja min sulbihi kulla dhurriyatin dhara'aha. Kisha Mwenyezi Mungu akatoa kila kizazi katika mgongo wa Nabii Adam, akawashuhudiza kwamba mie ni nani. Sote wewe na wengine na mwingine, sote tulijibu, japo tulikuwa bado Tupo katika mgongo wa Nabii Adam. Alastu bi rabbikum, Mwenyezi Mungu anauliza mie si Mola wenu? Tukamjibu sote na tukasema ni kweli, wewe ndio Mola wetu. Hii ni kitu kimepita toka zama za Nabii Adam. Kwa hiyo thumma kallamahum faqala alastu bi rabbikum qalu bala shahidna. Hii ni hadithi ipo katika kitabu cha Imam Ahmad, lakini pia kwa wale ambao kwamba ni wasomi nikiwatajia vitabu hivi wanafahamu An-Nasai na Ibn Jarir na kadhalika.
Kwa maana hiyo tunasema Arafa.
Hii kwa maana hiyo Arafa ni siku ya 9 ya Dhulhijja, ndio maana ya Arafa. Lakini pia inakuja Arafa kwa maana ya kisimamo. Kule kusimama watu wa Arafa katika Jabali Arafati nayo pia huitwa nini? Arafa. Lakini pia Arafa huja kwa maana ya sehemu ambayo kwamba ni ile sehemu watu wanaosimamia. Kwa hiyo Arafa iko sehemu iko kwa maana ngapi? Tatu.
Tatu.
Nikupe ushahidi mwingine ya kuonyesha kwamba kule kusimama kisimamo cha Arafa watu na funga ya Arafa hazina mafungamano ya matendo ya haji na kufunga kwa Arafa ni vitu ambavyo kwamba vimekuja kukutanishwa baadaye. Kwa nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi wanasema lamma hajara an-nabii sallallahu alaihi wasallam kana al-ansar lahum yawman yafrahuna fiha. Alipokwenda Madina Mtume akakuta Mayahudi. Unajua ule mji ulikuwa umetawaliwa na Mayahudi sana. Unajua Mtume alikuwa Maka eh? Kisha akahamia mji wa Madina. Wewe Muislamu bila shaka ulipita pita chuoni na unafahamu hili.
Ya, kabisa, kabisa.
Sasa alipokwenda katika mji wa Madina akakutana na nini? Na Mayahudi wanafunga, siku mbili wanafurahia. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia laqad abdalakumullahu bikhairin minha wa huma al-aidan. Mwenyezi Mungu amekubadilishieni. Acheni hizo zenu ambazo kwamba za Kiyahudi na nini. Mungu amekupeni zenu ambazo kwamba ni zetu sisi Waislamu. Nazo ni nini? Ni yaumul idani, idi mbili. Kwa maana idi ile ya mfungo mosi ya Ramadhani na idi ya nini? Ya mfungo tatu.
Ya mfungo tatu
Ya mfungo tatu. Na by the way ni Eidul Adha, sio Eid al-Hajj. Watu wanapenda kuita Eid al-Hajj.
Eid al-Hajj.
Haitwi Eid al-Hajj, inaitwa Eid al-Adha.
Eid al-Adha.
Nini maana al-Adha? Adha maana yake ni kuchinja. Ni kile kichinjo ndio kinaitwa udhiya. Na ndio maana inaitwa Eid al-Adha, yani Eid ya kuchinja.
Kwa tukisema Eid al-Hajj tunakosea.
Unakosea kwa sababu haji haina Eid.
Oh. Kwa hiyo Hajj inajitegemea.
Haji inategemea. Hapa Mtume, tuje katika sira sasa. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema maneno haya ilikuwa mwaka gani? Ilikuwa mwaka wa pili kuanzia kuhamia kwake katika mji wa nini? Wa Madina. Tuje sasa faradhi ya haji. Ina maana kufunga kwa Arafa ilikuwepo toka mwaka wa pili wa Hijiria. Hapa natamani wasikilizaji na watazamaji wetu wasikilize kwa makini na wapulike haya maneno ili wapate kufahamu. Tusikurupuke tu na kunini kujadili kitu ambacho kwamba mtu hujakisoma wala hujakielewa. Kwa hiyo kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au Mtume sallallahu alayhi wasallam amekileta sunna yake, kumbe imekuja toka mwaka wa pili katika miaka ya kuhamia kwa Mtume. Maanake Mtume, unajua utasikia fi sanatu thali, yani mwaka wa pili Mtume kuhamia, katika mwaka wa tano Mtume toka kuhamia. Kumbe Mtume toka kahamia pale mji wa Madina ilikuwa anapewa vitu, maanake zinaletwa zile faradhi au zinaletwa zile sunna au matukio mbalimbali yanafungamanishwa na mwaka aliyehamia pale katika mji wa Madina. Sasa hivi itabidi niwe kama nipo chuoni hivi nafundisha.
Sasa.
Kwa hiyo wale Mayahudi walikuwa wakifunga, Mtume sasa akamwambia tumekubadilishieni, na masahaba pia walikuwa labda wanafurahia zile siku, na miongoni mwa watu waliosilimu miongoni mwao wapo Mayahudi walioingia katika Uislamu. Kwa hiyo Mtume akamwambia kuna siku mbili zifurahieni, ambayo ni Idi ya mfungo mosi, ambayo ni Idi ya Shawwal inaitwa, na Idi hii ya Al-Adha ambayo kwamba ni Idi ya mfungo tatu. Kwa hiyo hii ni mwaka wa pili. Tuje tutizame haji imefaradhisha lini. Unajua hivi vitu vimekwenda kwa mpangilio, havikuja tu kwa mkupuo. Ah, jamani, Uislamu umekuja, silimu, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, haya kuswali, haya kufunga, kutoa zaka, kwenda hija. Kidogo kidogo, kwanza ilianza swala, ikaenda, ikaja kitu kingine, ikaenda kitu cha mwisho kufaradhisha katika hizo ni haji, na ndio maana ikaja nguzo yake ikawa iko mwisho, nguzo ya tano.
Ya mwishoni kabisa.
Haji imekuja mwaka wa 9 wa kuhama kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio imekuja mwaka huo. Na mwaka huo alikuja haji, Mtume hakuhiji. Mtume kahiji mwaka huu?
Mmoja tu.
Yani hiji, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wanavyohiji na nini na nini, lakini Mtume kahiji hii mara moja tu hija yake.
Alikwenda mara moja tu.
Na ndio ikaitwa hijjatul wadaa, hija ya kuaga. Maana baada ya mwaka ule Mtume aliaga waumini wake na akafariki. Mshafahamu? Ina maana sasa hapo tayari tushapata picha. Kumbe Idi ya Adha, Idi ya kuchinja ya mfungo tatu imekuja mwaka wa pili kuanzia kuhama kwa Mtume katika mji wa Madina. Halafu ikafuatia kufaradhishwa kwa jambo la hija ambalo kwamba lilikuja mwaka wa 9. Tayari kumbe watu wanafunga Arafa kitambo tu, muda mrefu.
Muda mrefu.
Sasa hapo kwa akili ya haraka haraka nikuulize wewe mtangazaji wangu, funga ya Arafa na hija ina mafungamano?
Haina.
Kwa nini?
Kwa utofauti wa hata ujaji wake.
Kwa sababu hiki kimetangulia, kipo toka muda, hili limekuja baadaye.
Ndio.
Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam tu akalivalisha hili juu ya hili. Kwa maana ile funga ya Arafa akaambia watu siku ya 9 basi ndio itakuwa siku ya kusimama kisimamo cha Arafa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam pia katika mazungumzo yake anasema alhajju Arafa. Hii ni hadithi ipo.
Sawa sawa.
Maana yake hija yenyewe yote inasimamiwa na nini? Siku ya kule kisimamo cha Arafa. Maana yake mtu akikosa Arafa hana hija huyo.
Sawa sawa.
Naam.
Mtu akikosa kisimamo cha Arafa hana haji.
Haji yake haijatimia, inabidi hata kama amefanya matendo yote.
Lazima asimame kisimamo.
Mfano inatokea labda mtu amelala akakosa ile kusimama kisimamo cha Arafa. Maana huwezi ukalala kwa watu watakwambia bwana Arafa tayari twende.
Kwa watu ambao hawakubahatika kwenda hija.
Ikitokea, nimalizie tu hii. Ikitokea mfano umelala wewe kutwa mzima hukuenda ile sehemu ya Arafa, unajua Arafa imekupita kwa sababu nayo ni muda maalum.
Sawa sawa.
Si siku zote, ni siku maalum na kwa muda maalum. Na unaenda kusimama hata kama ukisimama dakika 5 inatosha. Lakini ikikupita ina maana mwakani usubiri. Uende hata ukasimama, haikutimia.
Manake hija yako ilikuwa ya bure.
Ina maana mwakani. Unajua kuna vitu vingine ukivikosa katika haji, matendo ya haji, unaambiwa badala yake uchinje fidia.
Ukarejee tena.
Umeelewa?
Sasa.
Lakini hili halina fidia.
Sawa.
Lazima mwakani uende tena ukasimame pale ili ndio haji yako itakuwa imetimia.
Sheikh Habali, swali langu ni kuna waumini waliobahatika kwenda hija.
Naam.
Manake kule waliko wana nafasi ya kuweza kusimama kisimamo cha Arafa.
Na ndio wanatakiwa wasimame sana.
Na wanatakiwa kufanya hivyo. Kwa sisi ambao hatuko kwenye hija, tuko huku maeneo mengine, nchi mbalimbali, tukiendelea na maisha yetu ya kila siku, tunatakiwa kufanya kipi hasa ambacho kitaendana na kisimamo hichi cha Arafa?
Ndio.
Funga pekee ama kuna cha ziada ambacho tunatakiwa kukifanya?
Katika unajua hizi siku 10 kwanza, kuanzia mwezi mosi, yani tarehe 1 ya Dhulhijja ambao ndio mfungo tatu tulionao, mpaka hizi siku 10 ni sunna kuwa na dhikri kwa wingi, la ilaha illallah, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zile labbaik Allahumma labbaik, ushafahamu, Allahu akbar kabira walhamdulillah kathira, zile takbira kuzileta ni sunna, masokoni, majumbani, misikitini, kila sehemu. Na zamani kwa hakika haya mambo yalikuwa yapo. Ukipita masokoni unasikia zamani, miaka nyuma, miaka 100 nyuma, miaka 200 huko, ilikuwa watu ile imani ipo.
Takbira zinaendelea.
Lakini sasa hivi kuna watu hata hawajui kama kesho kutwa sikukuu.
Kabisa, ni kweli.
Umeelewa? Watu wameshakariri nini Ramadhani, kwa sababu wana vijana wana lugha zao
Na hata kama unajua, lakini hawaipi uzito sana kama ilivyokuwa Ramadhani.
sana, ambapo kihakika idi kubwa ni hili ujue.
Lakini watu wanajua mfungo mosi ndio idi kubwa.
Lakini idi kubwa ni hii ya mfungo tatu, ndio idi kubwa.
Aha. Sasa kesho tunatakiwa kufunga.
Naam.
Watu wanatofautiana. Kuna wanaosema tunatakiwa tufunge siku 10 zote kuanzia
Mwezi mosi.
mwezi mosi mpaka kufikia kesho. Lakini kuna wengine wanakuambia walau siku 3. Mwingine anakuambia moja pekee ya kesho inatosheleza. Unatueleza nini?
Ni sunna mtu kufunga siku zote 9. Ushafahamu? Na kuna baadhi ya nchi nilipata kusema katika kipindi kilichopita, hizi siku 10 dadangu Yani kama Ramadhani. Huo ni hoteli kufunguliwa, huo ni mtu kunywa maji barabarani, yani ni watu wamefunga. Wanajua kama tupo kwenye saumu za Ramadhani. Ile watu kwa sababu gani?
Wanaipa uzito.
Bidii na ile dini imewajaa kwenye vifua vyao, wanaona hii ni siku kubwa. Kwa sababu wanasema katika athari imepokelewa kwamba ukifunga siku moja katika hizi miongoni mwa siku 9 ni kama ulifunga mwaka mzima.
Na mbio ukifunga zote 9.
Ukisimama kisimamo cha usiku wa masiku haya 9 ni kama uliosimama Lailatul Qadri.
Mashallah.
Kwa ukubwa huo. Lakini watu hawajui maskini.
Kwa tunakosa fadhila nyingi ndani yake.
Na ndio maana kuna umuhimu vyombo vyetu vya habari kama hivi, yale masiku kabla hayajaingia watu waambiwe, haya jamani, kuna masiku yanaingia, watu kuhamasishwa kufunga na kadhalika.
Kweli.
Lakini alhamdulillah pia si mbaya, tumepatiliza angalau au ukingoni, angalau kupata hii siku ya muhimu, kwa sababu ikiwa utakosa siku zote hizo, lakini hii ya kesho tusikose, kwa sababu kwanza itakupa maslahi wewe, utafutiwa dhambi zako zilizopita za mwaka mzima na mwaka ujao.
Walau tuko ukingoni. Basi kesho usikose, muhimu sana. Na mwaka ujao.
Sisi mara ngapi tunamkosea Mungu jamani?
Funga hii ya Arafa inatakiwa tunuie vipi?
Funga ya Arafa unanuia tu kwamba mimi nafunga kesho siku ya Arafa, basi na waitu saumu yauma Arafa, kwisha.
Basi
Hiyo ni Kiarabu. Kiswahili unasema
vitu gani vikuu tunapaswa kuvizingatia ili kuweza kuitimiliza ibada hii kikamilifu kabisa?
vitu vya kuzingatia, kwanza jitahidi leo usiku usimame kwa namna yoyote, yani fanya namna yoyote. Na ikiwa wewe ni katika wale mapono, maana mtu ukishalala tena ndo umeshalala, basi angalau usubiria subiria kidogo, muda fulani hivi ukifika ndo ufanyeje, uswali hata raka mbili. Lakini kama una uwezo wa kusimama usiku, kwa maana unaweza kuamka usiku, jitahidi basi uamke usiku na ufanyeje, uweze kuleta angalau raka mbili. Unaweza 8 bora, unaweza 11 bora, lakini raka 8, kwa sababu huu ni usiku mtakatifu, usiku mkubwa, usiku wa kujibiwa dua. Kwanza hilo
Ni usiku wa leo kuamkia kesho.
usiku huu wa leo ambao ndio siku ya Arafa kesho. Yani leo hivi, yani sisi tuko kwenye siku ya Arafa leo. Mshanifahamu? Tuko katika siku ya Arafa, siku ambayo kwamba ni tukufu kabisa, siku ambayo kwamba yataka kila muumini aizingatie hii siku. Lakini pia kujiepusha na machafu. Kwa sababu wewe sasa hivi Mungu amekuletea nafasi, golden chance tunaita. Kiarabu nasema fursa dhahabia.
Kabisa.
Sawa? Kwamba bwana, haya, chukua nafasi hiyo. Funga kesho ufute madhambi yako. Kisha wewe unakuja kumkosea Mungu hiyo hiyo siku ambayo kwamba inatakiwa wewe ufunge ufute madhambi, wewe unaenda kufanya mengine kuongeza madhambi. Na siku zote unaambiwa siku Mwenyezi Mungu akikupa ofa ufanye mazuri, ili zuri moja linakuwa tofauti na zuri unalofanya siku nyingine, basi ukifanya na baya pia haliwi sawa sawa na baya la siku nyingine.
Kweli.
Kama leo siku ya leo tukufu na kesho siku tukufu, ukifanya baya ukamkosea Mungu haliwi sawa na baya la masiku mengine.
Sawa sawa kabisa.
Mshanifahamu sio?
Sawa.
Naam.
Sheikh Abal, kuna swala la kuchinja.
Naam.
Watu wengi hulizungumza, wengine wakaona kama ni sunna tu, wengine wasema ni faradhi. Ni muhimu kwa kila Muislamu kuchinja katika kipindi hiki cha mfungo tatu, tukiwa tunaingia katika Idil inanijia sana al-Hajj Idi Adha.
Ndio. Al-Adha, Eid al-Adha. Adha.
Sawa, Idi Adha.
Au sema Eid ya kuchinja tu.
Idi Adha nzuri zaidi. Kwenye kipindi hiki cha Idi Adha tunapaswa kuchinja.
Ndio. Ndio, ndio.
Chinja hii ni faradhi ama ni sunna? Na kipi tunakikosa endapo hatuchinji?
Kwa hakika Eid hii ni ya kuchinja. Na labda nitoe historia fupi kwa dakika moja, imetokamana na nini hii kuchinja? Kuchinja hii ni Nabii Ibrahim alipoota. Anasema katika aya, inni ara fil manami ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara, nimeota mwanangu kwamba mimi nakuchinja, unasemaje? Baba anamwambia mtoto. Kwa hakika, kwa sababu mtoto yule alikuwa na malezi mazuri ya babake na kujua nini maana ya ubaba na nini heshima yake kwa babake, alimwambia baba tizama. Hakumwambia tizama utafanyaje, na Fanya ulichoagizwa. If'al ma tu'mar, fanya ulichoagizwa. Usiseme mwanao kanihurumia. Umeagizwa unichinje, nichinje. Na mimi satajiduni insha Allah min as-sabirin, na mimi utanipata ni mwenye kusubiri. Kwa sababu hiyo ni amri ya Mungu, lazima niivumilie na niichukue. Kwa hiyo akamchukua mtoto wake anakwenda kumchinja. Tizama, mtoto anampa wasia baba, anamwambia baba, tia kisu makali vizuri, pandisha kanzu yako isije kaingia damu, na ukichinja usinitizame usoni, ili ukianza umalize moja kwa moja. Na mamangu utajua wewe namna ya kumwambia, lakini kwenye kanzu asiingie damu, mama akaona akaathirika. Kule malaika juu mbinguni inasemekana wakawa wanapiga kelele kuona kwamba baba anaenda kumchinja.
Anataka kumchinja mtoto wake.
Wanamlilia Mungu, ya Rabbi, vipi mja wako kashafaulu mtihani wake? Maana ni mtihani kapewa. Si kweli kwamba Mungu ndio ile ikaja wafadainahu bidhibhin adhim, akakombolewa Sayyidina Ismail kwa kichinjo kikubwa. Ilikuwa lini tukio hili? Lilikuwa mwezi 10 ya mwezi huu.
Aha. Ndio maana limeingia.
Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akachukua tukio hili akatuletea na sisi kwamba siku ya 10 katika mwezi wa Dhulhijja chinjeni, kufuata sunna ya kumnani Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam.
Ikiwa ina maana ipi? Aha.
Ushafahamu? Ikiwa na maana ya kwamba na sisi tufuate kwamba Sayyidina Ibrahim alichinja siku hii kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu, na sisi tunachinja kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Lakini kisheria si lazima, si wajibu, lakini ni katika sunna muakkada, yani sunna zilizotiliwa mkazo.
Na zina faida ndani yake.
Unajua, na zina faida bila shaka. Mshanifahamu? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa ushauri na akatoa kwamba kila mmoja achinje, lakini mara moja bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuchinja ngamia karibu 70. Kisha mmoja akamchinja akasema, na huu kwa niaba ya ummati wangu, kwa yule ambaye kwamba atashindwa kuchinja. Kwa hiyo sisi ummati Muhammad, Waislamu wote tulioko, umeshindwa kuchinja, ujue Mtume kisha kuchinjia.
Kwa si swala la lazim.
Usiingie katika tabu tena kwenye mikopo ukasema na mimi nitaka kuchinja niingie katika deni, kwa sababu jambo la sunna halimuingizi mtu katika nini, kuenda kukopa na kujitia katika tabu na matatizo. Kwa hiyo ni sunna ambayo kwamba ni ya muhimu, na kuchinja ni siku 4 zote, kuanzia siku ya 10 ile, 11, 12 na 13.
Sasa. Manake siku ya Eid yenyewe, Eid ya kwanza, pili, tatu na nne, zote unaruhusika kuchinja.
Mwisho Idi ya kwanza na Idi pili, Idi tatu na Idi 4. Na yote ukichinja inaitwa udhiya, kwa maana umepata sunna ya kuchinja, ya Idi ya kuchinja.
Sawa sawa.
Ikishamalizika siku ya 4 ile jua likishazama tu, wewe tena huna sunna ya udhiya. Ukichinja itakuwa ni sadaka kama sadaka zingine, lakini haitoitwa kichinjo cha Idi.
Kuna mtu nilimsikia anasema si sawa kukata nywele kwa mtu ambaye anataka kuchinja ile ipate sunna hii kikamilifu. Hili swala linaingiaje?
Hiyo ni katika sunna ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, iko hadithi inasema anayetaka kuchinja kwa hizi siku 10 kuanzia tarehe mosi ile ushaazimia na mimi nitachinja mwaka huu, basi usikate kucha, usinywe nywele zako mpaka uchinje.
Kwa hivyo mpaka
Kwa nini? Kwa sababu unapochinja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukupa tahara wewe, kwa maana kile kichinjo kinakuchukulia wewe madhambi yako yote. Ni katika faida za kuchinja.
Sawa sawa. Sheikh Abali, muda umetutupa mkono. Jambo lolote la mwisho sasa kwa wale ambao wanatusikiliza ili kuweza kuikamilisha kikamilifu funga ya Arafa, lakini kuweza kuikamilisha pia kikamilifu furaha ya Eid al-Adha.
Naam. Furaha ya Eid al-Adha tumezungumza, na nafikiri pengine huenda tukapata maelezo zaidi kwa siku ya Eid insha Allah, ikiwa Mwenyezi Mungu atatupa fursa ya kufanya hilo. Lakini ieleze zaidi hii suala la Arafa, kwa maana kwamba Arafa ni siku ambayo kwamba tumesema ni siku kubwa.
Tuna sekunde chache.
Wewe unaisikiliza na unatutizama, uwe balozi wa nini? Wa jamii, watoto wako, familia yako. Yaani kesho watu ni kufunga, watu wote nyumbani, hata watoto shuleni ni muhimu watoto wafunge, ni muhimu mke wako afunge, ni muhimu amshaneni, mfanye kisimamo kidogo, msome dua, mfanye hiki, mfanye kile.
Kwa hiyo ni muhimu kuwakumbusha watoto kufunga. Na hata leo usiku amshaneni mfanye kisimamo.
Ili mradi kuingia katika nini ile sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kesho yani tia nia zako. Ukishafunga wewe tia nia zako kwamba ya Rabbi, nanuia funga hii nipate hiki, nipate hiki, nifungulie maisha yangu, lakini pia tupate amani katika nchi yetu.
Tarejea kwako Sheikh Abal. Tuko hapa ndani na Sheikh Abal Hassan Al Naufal ambaye ni imamu mkuu wa Masjidi Islamic Club kutoka kule Mwananyamala. Tunazungumza hapa kuhusiana na funga ya Arafa na sikukuu ya Eid Adha. Tunazungumza hapo mengi mazuri, ameeleza mengi mazuri kweli kweli. Kama umefuatilia mazungumzo bila shaka umefaidika sana leo. Sheikh Abal alikuwa anakamilisha mazungumzo yake hapa ndani kabla hatujamuaga. Nilikukatiza pale wakati tunazungumza kuhusiana na yale muhimu ya kuzingatia katika sikukuu hii.
Naam. Pia nimesema katika kufunga tuinulie nchi yetu amani, tumnulie mama yetu, rais wetu kipenzi. Mwenyezi Mungu ampe nguvu na amthibitishe katika masiku bora kama haya. Mimi nimalizie nini yetu hii kwa jambo moja. Nafikiri katika mada yetu tulikuwa tumepanga kuzungumzia kwa nini tunatofautiana. Hili kuna jambo linaitwa masala ya ikhtilafu al-matali, watu kutofautiana machomozo ya jua na kuchwa kwa jua, yani kuzama kwa jua, kuchwa kwa jua. Hili ni jambo ambalo kwamba lipo katika ikhtilafu za wanawazuoni. Umeshanifahamu? Wanawazuoni namna gani wametofautiana katika hili? Ni kwamba sehemu ambazo kwamba mnaafikiana machomozo ya jua, basi nyinyi mwandamo wenu unakuwa huu siku moja.
Siku moja
Lakini kama machomozo yenu yanatofautiana, ina maana lazima hata katika kufunga mtatofautiana.
kabisa.
Na ndio maana hili linakuja la kwamba leo hawa wamefunga, wale wanaanza kesho. Hawa wamefungulia Idi, wanakula Idi leo, wale wanakula kesho. Hili ni jambo lipo.
Kwa kifupi ni utofauti wa masaa baina ya nchi na nchi uliopo.
Lakini pia waweza kukuta kuna baadhi ya nchi sisi tunakutana nao kimasaa pia, lakini bado tunatakiwa kutofautiana nao kimiandamo, kwa sababu tunajua lao linachomoza tofauti kwa wakati tofauti, lakini pia linakuchwa tofauti kwa wakati.
Tofauti. Sasa.
Kwa hiyo sio hoja kulingana na masaa, kinachozingatiwa ni kuchomoza kwa jua na kuzama kwa jua.
Bali kuchomoza kwa jua.
Umeshanifahamu?
Sasa.
Na ndio hilo maana inaleta huu mtafaruku, na hili limethibitishwa na wanawazuoni wengi kwamba ipo tofauti huo. Lakini dadangu, niseme kitu kimoja au niwakumbushe wasikilizaji na watazamaji kwamba hivi miaka 200 nyuma hakujaja vyombo vya habari, hakujaja ma TV, watu walikuwa wanafunga vipi? Kila mtu anafunga kutokana na mwandamo wake.
Tazama tu mwezi umeandama basi watu wanafunga.
Watu wanazama mwezi, hakuna kupigana bwana, vipi huko China mwezi umeonekana leo? Hamna hilo. Na wala haikupokewa katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, labda katika hadithi yoyote kwamba labda Mtume alikuwa anaagiza watu nendeni Madina au nendeni mji wa Sham au Syria au wapi, kaulizeni mwezi umeonekana lini ili na sisi tufunge na wao. Hapana. Mtume alikuwa anauliza nani kaona mwezi maeneo ya kwake pale Mbagala, Mlandizi, Tanga, wapi humo humo yani. Akipata habari kwamba kuna basi watu wanafunga. Na ndio maana akasema sumu liruyati, fungeni kwa kuona, wa aftiru liruyati, na fungulieni au fungueni, maana kuleni Eid kwa kuona. Kwa hiyo haya ni masala yatakiwa watu waelewe, tusiende kwa mkupuo wala tusikurupuke. Hivi ni vitu ambavyo kwamba vimekuja kielimu. Mshanifahamu? Kwa hiyo kutofautiana kupo. Na mimi nimalizie tu na hadithi ya Kurayb. Hii hadithi ni maarufu sana. Hii hadithi, kuna bwana mmoja katika maswahaba alikwenda Sham. Aliporudi akakutana na Ibn Abbas. Ibn Abbas ni mmoja katika maswahaba wakubwa na ni mwanazuoni. Akamuuliza yule Kurayb, akamwambia sisi kule Sham mwezi umeonekana juzi, mfano maana ninyi mmeona leo, yani imetofautiana siku moja. Akaambia hapana, wale waendelee hivyo hivyo na sisi tuendelee hivi hivi. Hii ni hadithi inaitwa hadithi ya Kurayb. Mtu akitaka aitafute na ataipata, ipo. Nimalizie hapo tu. Mwisho yule mgeni aliyokuja kutoka Sham akamwambia huko Kurayb, akamwambia Ibn Abbas, kwani hatutosheki na muonekano wa yule tukawafuata wale? Akamwambia a, sisi tutaandama wetu na wao waandame wao. Kisha akamalizia hili ambalo ndio la msingi wa hakadha amarana Rasulullah, hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo kutofautiana kupo, na mambo mengine ni vipi mtu atayapokea bila kukurupuka na kujua namna gani kufuatilia misingi na sheria zinavyosema.
Shukran sana Sheikh Habal, sisi tunakushukuru mno kwa nafasi yako na kujumuika nasi ndani ya kasri hapa.
Naam.
Hakika tumefaidika na mengi mazuri, nasi tutaendelea kukualika zaidi na zaidi ili kuweza kuendelea kupata elimu zaidi hapa ya kidini.
Alhamdulillah. Inshallah. Inshallah. Mimi nashukuru na Mwenyezi Mungu atawabariki na kudumisha vitu kama hivi katika jamii ili wapate faida, na Mwenyezi Mungu nanyi atakusimamieni, na shukran kwa mwaliko wenu inshallah.
Amin.
Na tuko pamoja muda wote.
Asante pia.
Mwenyezi Mungu atupe ikhlasi. Ikhlasi maana yake tunafanya kitu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shukran sana.
Shukran sana, shukran sana.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.